Wamtukana Al-Habib Omar, watukana itikadi za watu, watukana vitabu vya watu. Unajua kwa sababu gani? Sababu ni hii. Hii sababu ni hii. Sikizeni.
Mmaliza kuswalisha, niswalisha mimi hapa. Baada ya kuswalisha naona watu wanakuja makundi kwa makundi, rafiki yangu, kukumbatiana, kupeana mkono, umetufurahisha. Kipindi hicho bado sijawa mropokaji mwenda wazimu. Maana sasa hivi pengine nishagongwa na gari, ubongo umezunguka. Unajua mtu ukipata ajali ubongo unafanya kuzunguka, na mambo mengine unakuwa huyajui tena, unakuwa mropokaji tena. Kipindi hicho bado mzima, sijagongwa na gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kushukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na rekodi video hii kama dharura ya kumjibu huyo kijana ambaye kwamba amejitokeza katika zama hizi za sasa na maneno mingi na uchafuaji mwingi wa maneno ambayo kwamba hayana kima na hayana mashiko na hayana maelekeo yoyote katika umma wa Kiislamu. Nao ni maneno ya kuchafua vitabu vya watu na kuchafua wanazuoni wa watu. Namkusudia Muhammad Bachu. Muhammad Bachu alikuwa amenyamaza sana, na hilo liko wazi kwa dharura nyingi ambazo kwamba yeye mwenyewe azijua kwa nini amenyamaza. Lakini umma ulikuwa tarajia, hasa sisi watu wa huku Kenya, alikuwa tutarajia clip ambayo kwamba atakuja nao itakuwa ni clip ama ni video ambayo kwamba tutapokea kama bishara mzuri kwa kuja kusema kuwa mimi niko Mombasa au niko kokote, natoa video hii mimi kukubali mjadala ambao kwamba utakuwekwa au munakasha ambao kwamba utakuwekwa baina mimi na Said Omar. Lakini video yake imekuja video kwa sampuli nyingine. Kwanza kabisa namjibu nukta ambayo kwamba amezisema pale, ambapo kwamba ni nukta ambazo kwamba si za msingi, bado yuko pale pale tu, na mimi nitalirejelea tena hili hili umma ufahamu kuwa mimi nitamshikilia hapa hapa na kumrejelea tena kumwambia Muhammad Bachu, hatwendi na akili yako, hatwendi na akili yako. Kisha utajua mwisho wa hii video kwa nini hatwendi na akili yako. Lakini kwanza lishike hili, nakwambia tena, sisi hatwendi na akili yako wala hatwendi unavyotaka wewe. Masala ya Said Abdul Qadir ambapo kwamba umealeta tena sahihi. Said Abdul Qadir katika klipu yake iko wazi sana, na hili leo nalikusudia kulisema na kujibu hii klipu ya Said Abdul Qadir ambapo kwamba imefanywa kama ndio chambo, ni dharia, ni ndio sababu ya kuwa ati hili jambo haliwezi kuwa kwa upande wake huyo Muhammad Bachu na hao wenzake. Nalibainisha hili Said Abdul Qadir, msikieni katika klipu asema nini.
Nataka kusema sisi watu wa tarika, sio mtu yeyote atakwenda kutuwakilisha. Sisi watu wa tarika hatuwakilishi na mtu yoyote. Sisi tuna viongozi wetu, hao wakisema ndio tarika imesema.
Said Abdul Qadir amesema sisi watu wa tariqa hatuwakilishwi na yoyote. Sisi watu wa tariqa hatuwakilishwi na yoyote. Nafikiri mwamsikia. Sisi watu wa tariqa hatuwakilishwi na yoyote. Hajasema mimi wala tariqa haiwakilishwi mpaka niseme mimi. Kwanza hilo ulitoe kwenye akili yako, na watu wote wanaotazama hii video wajua kuwa wewe watumia ujanja na waemeza sharti ambao kwamba wajua kuwa hii sharti kwa mfumo unaotaka wewe ni sharti ya kumdhalilisha mtu Said Abdul Qadir. Pili, katika klipu yake asema tariqa ina watu ambao kwamba wakisema kuwa haya huyu ndo atuwakilisha, basi ndo tariqa imesema. Msikizeni vizuri anavyosema.
Tuna viongozi wetu, hao wakisema ndio tarika imesema.
Sasa kwa mfumo huu aliosema yeye, Iko wapi ilaka ya kuwa anayetaka kushindana na wewe lazima Sayyid Abdul Qadir atoe video ya kumpitisha ule mtu? Nitakwambia jambo moja kwa maneno ya Sayyid Abdul Qadir, Al-Allama Sayyid Abdul Qadir, wewe ulikuwa mimi nikijitokeza, mimi kama mimi kutaka kushindana na wewe, alikuwa useme jamani, yeye watu wa tarika hawawakilishwi na yoyote, na watu wa tarika wako watu maalum ambao kwamba wakisema kuwa huyu atatuwakilisha basi ndio atatuwakilisha. Mimi basi naomba hao watu wa tarika ambao kwamba ndio watu maalum mnaojua nyinyi kuwa hamwakilishwi na yoyote, ina wenyewe tarika, wajitokeze waje wakae na watu wangu, tupange hili suala na tujue kuwa watu wa tarika wamekuja watu wa tarika wenyewe, na hili watu wote walifahamu, ndio njia ambayo kwamba yatakana. Khalas, Sayyid Abdul Qadir asema watu wa tarika hatuwakilishwi na yoyote, kisha akasema tarika ina wenyewe wa kusema wasemaji. Sasa ya nini wewe kwa hili ushikilie kwa lazima msemaji awe yeye? Itakuwa sasa wewe watupangia sasa. Mfano sasa Said Abdul Qadir aseme katika hiyo tarika, katika watu wa tarika ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, na mmoja ni huu msemaji mwingine, sasa utakuwa wewe utupangia sasa, una lazima. Kwa hivyo ikiwa tarika mtu atakufanya mjadala kwenye tarika lazima apitishwe na Said Abdul Qadir, umetuchagulia wewe hilo. Hiyo ni sharti yako ambayo kwamba nimekurejelea mara kwanza nikakwambia ni sharti ambayo kwamba haina msingi, na ni sharti ambayo kwamba kwanza waziwia hapo hapo kwa sababu ya malengo yako. Malengo yako ni haya na yabainisha hapa, imekuwa ni dharura niseme haya. Alikostafu kasema, lakini nitasema tena. Njia ambayo kwamba wewe umeisema mara kwanza, Sayyid Abdul Qadir tumekuita mjadala, hukuja. Tupambane naye baada kumshinda sijui Sabasul Kubra, tulikutaka wewe ambao kwamba umesema tarika haikuwakilishwa na yote, na wewe ni katika mwanachuoni mkubwa wa tarika, tumekutaka wewe tuketi chini tufanye mjadala na wewe, lakini hukuja katika mjadala na hujalikubali hili ombi la mjadala kwa mawazo yako ya kuwa wewe umefanya nini, umekimbiwa na Sayyid Abdul Qadir, sababu walitaja hilo kila clip, ambapo kwamba kwenye clip, baadhi ya klipu umesema mwenyewe kuwa Sayyid Abdul Qadir makana yake, makana ilmia yake na tuseme level yake ya kielimu si heshima kukaa na wewe, na wewe hilo walijua. Hata sisi tariqa hatukubali Sayyid Abdul Qadir kana, kwa sababu wewe si level yake, si heshima kamwe kamwe kumtaja katika kila video imekuwa Sayyid Abdul Qadir, Sayyid Abdul Qadir, si heshima kamwe, huna hadhi hata ya kumtaja. Sasa baada ya kusema maneno yale ukasema kwa mfumo huu, angalieni clip zake, o kama umeshindwa mtume mtu, au kama utakuja kupandwa na mapresha, rekodi video ya kumwakilisha mtu. Jamani, niwaulize mawahabi, nyinyi mawahabi kwa design, kwa njia zozote mlioko, iwe kadimu sijui jadidi ni nani, Hizbul Muarada, Hizbut Tahrir sijui nani, nyote mliko sampuli zote. Hivi nani ambao kwamba atatumiliwa lugha hii kisha atoke rekodi video? Unajua maana ya kutoka kurekodi video ni nini? Maana yake ni kuwa Sayyid Abdul Qadir amekubali kuwa ameshindwa kushindana na Muhammad Bacho, sasa amwakilisha mtu mwingine ili yeye apate masifa, apate kibri ya kuwa nilimtaka huyu mkubwa wao akaniogopa. Usione watu hawana akili shehe. Watu wamekutangulia wewe, tumekutangulia kwa dakika 3. Hii ni Mombasa, hii ni Kenya, tumekutangulia kabisa. Kwa hivyo kwa ujanja huo, hii clip ya pili uliokuja nao umekuja na mfumo huu. Umekuja na mfumo. Msikizeni kwanza asema nini?
Hivyo basi tunamuomba Sharifa Abdul Qadir khasatan, kwa sababu yeye ni katika watu ambao wanakubalika katika safu ya watu wa tarika, au mtu mwingine yoyote katika watu wenye tarika yao, wamchague mtu ambaye wanamuamini kwamba huyu anaweza kujenga na kuvunja hoja katika mjadala, wamtangaze ulimwengu ushuhudie. Sisi na mashehe zetu tuko tayari kutokea leo tarehe 9 ya mwezi huu wa 8 kukutana na mashehe zao wa kitarika kuliratibu jambo hili haraka iwezekanavyo, likaweza kusimamishwa na Waislamu wakapokea ilmu kubwa katika jambo hili linalohusu hadhi na hishma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Asema atoke Sayyid Abdul Qadir ama yoyote katika mtu wa tarika kulipitisha hili jambo, yani kusema kuwa mimi ni mtu wa tarika na wamenikubali. Umeona? Kama ni mtu yoyote kama unavyosema kwenye maneno yako, au mtu yoyote wa tarika, basi hakuna shida.
Utalipata tu hilo. Tutarekodi video. Tutarekodi mtu yote tarika anaojulikana, mtu wa tarika anaojulikana, na hao kama unavyodai sijui mashehe zako sijui watu wako, utazipata hizo salamu tu. Si ni mtu yoyote utazipata hizo salamu. Mtu yoyote wa tarika anafahamika. Maana kama wao walivyosema, mara Abdul Qadir bidhati, mara khasatan Abdul Qadir, mara Abdul Qadir bidhati, mara au mtu yoyote wa tarika mwana tarika yake, basi hilo ni lepesi sana. Ungesema kuanzia mwanzo tu, mtu yoyote wa tarika mwenye tarika yake, hilo utalipata. Hilo ni mara moja tu, kama ni mtu yoyote, hilo ni mara moja habibi, utalipata sasa hivi, usijali, subiri, utalipata hilo. Hilo lepesi sana sana tena. Utajua kama ni mpigaji keyboard, kama ni DJ, kama ni nani. Na pia nikukumbushe lingine, naweza pia kuongezea video za kupiga piano hizo, nikaongezea hao sijui Ansari Studio au kwamba wameona njia mzuri kutaka kunikomesha mimi hati nikutolea hizo video za napiga piano, hata habari mimi sipati. Mimi nataka Bacho tu, kushindana na Bacho. Mimi siki kitu, nataka kushindana na Bacho tu. Huyo Muhammad Bacho huyo nataka kushindana naye. Hiyo miji video sijui ma edit sijui niko na nani sijui mwonekana waimbaji sijui napiga nini, hiyo hata hazinihusu. Mimi nazo zingine za kwenye samai napiga na udi ile, naweza kupiga naye na kupiga piano. Kama unataka niongezee pia nitaongezea, lakini nitaongezea kwa sharti Bacho akubali tuje tushindane tu basi. Hilo ndo langu. Jambo lingine nataka kuuliza swali hivi, katika hao mawahabi wao mwakilisha nani? Hivi katika masheikh wa wahabi wa Mombasa hapa au wa Nairobi au kokote katika nchi ya Kenya hii au Tanzania, wewe wamwakilisha nani? Nani alosema katika wahabi kwa wewe wawakilisha wahabi? Nikikushinda wewe nitakuwa nimeshinda wahabi. Narejelea tena haya maneno. Hivi tufanye mjadala mimi na wewe, mimi itokee nikushinde, nikisema kuwa nimeshinda wahabi wote, mfano akitokea wahabi mwingine akiniambia bwana huyu Muhammad sijui Bacho ni jadidi sijui ni kadimu, mimi ni kadimu, yeye ni jadidi, ama yeye ni kadimu mimi ni jadidi, nitamwambia nini? Wewe wakilisha wahabi gani? Hebu tuambie wewe wakilisha nani hapo Mombasa, Nairobi, nini wakilisha wahabi gani? Maana sisi pia tunajua nyinyi mko sampuli nyingi, sijui jadidi, kadimu, sijui nani nani, nyote mko nyinyi. Wewe wakilisha nani? Ambapo kwamba hapo Mombasa tu wewe pana watu ambao kwamba ni mawahabi, tumekhtalifiana nao baadhi ya mambo ni mawahabi, lakini wewe umefanya muhadhara kuwatukana haswa, kwa huimba nyimbo, kwa sijui
Kana salafu, bali walikuwa wema waliotangulia, yusammuna arrijala almughanni, walikuwa wakiwaita wanaume wenye kuimba mukhannathan, ni makhanithi hawa.
yusammuna arrijala almughanni kisha mukhannathan. Mashaallah, mashaallah. Hivi wewe una ujasiri wa kuketi kutukana wenzako hizo ibara unasoma hivyo? Sijui huko mwanachuoni kweli, huko mwanachuoni ameandika maneno hayo. Yusammuna arrijala, arrijala wingi, kisha almughanni, kisha mukhannathan. Allahu akbar. In sahhat alibara. Wewe tukana watu uzisoma hivyo shekhe. Hadhara kuwatukana haswa, kwa huimba nyimbo, kwa sijui toa nashidi nini. Hao ni mawahabi ulioshambulia wewe. Hao wamekuwakilisha wewe. Wewe wakilisha wahabi. Taban utaona hii ni sharti ambayo kwamba waiweka, sharti ambayo kwamba haieleweki. Wewe umetoka kuishambulia Barzanji, mimi nimetoka kumtetea Al-Imam Jaafar Al-Barzanji. Tukae chini tubainishie umma ukweli uko wapi. Hizi unazoleta mbwembwe unazoleta hizi huraa, maneno hayajulikani yatoka wapi, wajifanya una akili ati hatujakimbia mjadala na tumeonekana sisi tuko tayari hata sasa. Kama uko tayari hata sasa hivi ungelisema Said, nakubali mjadala na wewe, ita watu wako. Mimi tena nakurejelea tena, watu wangu wa tarika watakuja. Hebu sema tukubali tu, tumekubali mjadala, watatoka watu wangu wa tarika wakati na watu wako. Wewe unataka mimi pitisho na watu wa tarika kwa mimi ni najulikana na tarika? Watatoka watu wangu wa tarika watakuja. Ule mkutano si mtaurekodi, ni ushahidi tosha huo. Kwa haya uliona walikuja kwenye tena, tutaleta watu wa maana, sio kama wewe ambao kwamba mimi najua leo tutaketi chini hutoniletea watu wa maana wa Kiwahabi ambao kwamba tuwajua sisi ni watu wa kimaana, mashehe wakubwa wa Kiwahabi.
Hawatakuja kamwe kwenye hicho kikao. Lakini mimi nakuhakikishia kwangu watakuja watu wa tarika wanaojulikana. Lakini hutaki hili lifanyike, li watu wakutane, wapangilie tarehe itakuwa vipi, tutafanya sehemu gani, kutagharamikiwa vipi, ile video irekodiwe kiushahidi, itaenea ulimwengu mzima, itapostiwa. Haya jamaa, watu wa tarika na mawahabi wamekutana kupangilia hili jambo la mjadala. Mbona hulitaki ili kutarekodiwe video? Wewe muhimu si ulimwengu ujue kwa tarika wamepitisha ile, na watu wako tutaona watu wako pia wenye kuja kupitisha. Lakini kwa nini hii njia huitaki? Una lazima hasa Said Abdul Qadir arekodi video, kama ameshindwa yeye basi amwakilishe mtu. Nani atarekodi video hiyo? Waacha kuleta hiyo sharti ya kiujanja ujanja. Na sharti hizi wazileta, nataka kukubainishia. Sisi hatuendi na akili yako. Sisi hatufuati akili yako unavyotaka wewe, hatutatupeleka hivi, wala tarika haitaki rai yako kwa lazima kufanywa hivi, kwa tarika ndo mimi nikubali hivi. Ni kama wataka ni tukae chini, watu wangu na wako waje, tufanye mjadala. Kama kweli huniogopi, kubali sasa hivi, kesho piga simu, sema mimi simwogopi huyo kijana na nimekubali. Tokeni wanazuoni wa tarika kufanya mkutano na kutarekodiwa, kutawekwa live wanazuoni wa kitarika. Na leo atakuja mtu ambaye kwamba kwa tarika mfahamu, tuweza kuondoshea pia. Tutajie ile orodha ambapo uangalie watakuja watu gani wa tarika, ambapo kwamba mimi naamini katika mawahabi wako watakuja Ali Abubakar na sijui Sheikh Ahmed huyo. Nani anawatambua hawa sisi kwenye tarika? Nani hawa kwenye wahabi? Afwan, nani hawa kwenye wahabi? Wala hatujakuwekea sharti hizo, lakini mimi nakurejelea tena, hatuendi na akili yako. Swali lingine nataka kukuuliza, kwani wewe mfano ala sabili mathal, ukimtukana Al-Habib Umar huwa umewakilisha mawahabi? Sisi tunaweza kusimama kuambia wakumlalamikia muhabi yote kwa mbona mwatukania wanazuoni wetu bwana, mwamwita mtu mchafu, mwanachuoni daia mkubwa anayetambulikana na ulimwengu mzima, mbona mwatutukania bwana? Nyinyi hamuoni kama mmefika kwenye hadhi mbaya hii? Mwahabi yote ukimsimamisha njiani atakwambia a. Wangapi tumewapigia simu kuambia hilo, wasema a bwana, sisi ni ule kijana nyinyi mwamjua bwana alivyofidhuli kutokana na wanazuoni. Kisha wewe usema wewe umwakilisha nani? Unauliza mimi masala kuwakilishwa tarika lazima nirekodiwe video. Wewe umwakilisha nani? Kweli Wahabi watakubali kuwa wao wamtukana Habibu Omar kwa kitendo cha wewe kufanya kuwa wewe wawakilisha wao? Taban la, hakuna atakayekubali. Lakini hili laonesha kwa sisi hatutakufuata akili yako. Kwa nini waingia kutukana wanazuoni Jaafar al-Barzanji, wamtukana al-Habib Omar, watukana itikadi za watu, watukana vitabu vya watu? Wajua kwa sababu gani? Sababu ni hii. Hii sababu ni hii. Sikizeni.
Mmaliza kuswalisha, niswalisha mimi hapa. Baada ya kuswalisha naona watu wanakuja makundi kwa makundi, rafiki yangu, kukumbatiana, kupeana mkono, umetufurahisha. Kipindi hicho bado sijawa mropokaji mwenda wazimu. Maana sasa hivi pengine nishagongwa na gari, ubongo umezunguka. Unajua mtu ukipata ajali ubongo unafanya kuzunguka, na mambo mengine unakuwa huyajui tena, unakuwa mropokaji tena. Kipindi hicho bado mzima, sijagongwa na gari wala sijaenda jela, maana ukienda jela pia unachanganyikiwa huko.
Sababu mwenyewe amesema huu bacho wa sasa hana akili. Huu hana akili. Bacho wa zamani anasema ndio alikuwa na akili. Huwa sasa hana akili, uropokwa tu. Mimi nataka kufanya mjadala na wewe kwa njia zake na watu wa tarika wafanye kikao na mawahabi, watu wote ulimwengu mzima kirekodiwa kikao, waonekane watu wote. Nia yangu ya mjadala ya kwanza ni nia ya kuonesha watu umma wa Kiislamu kuwa Sayyid Jaafar al-Barzanji si muongo na Maulidi ya Barzanji si uongo, hakuna uongo. Nia yangu ya pili, nataka kuregesha hiyo akili yako hiyo ambayo kwamba ya zamani ulikuwa nayo hiyo ikiwa mzuri, sasa hii akili ya kuropokwa, tafikiri umepigwa ubongo umezunguka hivi. Nataka kuregesha sehemu yake. Hebu kubali, acha hao masharti hayo ambayo kwamba hayawezekani, na nimekwambia haya hayawezekani kwa sababu wewe wajua lugha unazozitumia hapo na wajua natija ya kusema kuwa Said Abdul Qadir arekodi video. Kubali watu wangu waje wakae na watu wako. Sio Mombasa wewe. Nipige simu zile namba zangu, piga simu wewe ama Ali Abubakar ama Sheikh Ahmed sijui nani ama yoyote apige kuwa haya jamani, tuko tayari, leteni mashekhe wa kitarika wakubwa tujue hili jambo lafanywa serious, kusitokee matatizo mbele. Watakuja Mombasa, museme sehemu ya kukutana na mashekhe wa kiwahabi waje, hili jambo lipangwe, rekodi angalau na ushahidi kwa haya jamaa, msije mkaruka rekodi. Lakini hutaki njia hiyo. Sasa sielewi wewe wataka njia gani? Kisha ukiambiwa wakimbia waja wasikitika, oh, mimi sikimbii, mimi namtaka yote kama mtaka yote. Mimi nakusubiri.
Usikae sisi sisi nani sisi nani, wewe ukazana sisi kama sisi sisi nani, wamwakilisha nani? Mimi nataka mjadala wewe, tufuate njia za mjadala, usijifanye mjanja sana, bongo lako haliko sehemu yake. Njoo tufanye mjadala huu, watu wajue kuwa maulidi ya Barzanji si uongo, kuwa ni wewe ufahamu wako bongo ume. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.